Hivyo basi yatupasa tunavyokuwa duniani katika maisha ambayo tunaishi, inabidi tuishi kana kwamba, yani tukijua kabisa kwamba kesho na kesho kutwa hatupo. Hivyo basi kuna ambao tunawaacha wao watakuja kukisoma ama tusome namna gani ambavyo tulikuwa, na kuna ambao watajifunza kutoka kwetu ni namna gani tulikuwa tunaishi, ni vitu gani ambavyo tumewafundisha. Ndo maana halisi ya maisha ya mwanadamu ni kitabu, na ndivyo ambavyo tunaona kwa Lawrence Mafuru. Maisha yake ni kitabu kizuri sana ambacho watu wengi wamejifunza vitu vingi, vitu vizuri kutoka kwake, kama ambavyo tumeambiwa watu mbalimbali wamemzungumzia kwa uzuri kabisa kwamba ni mtu mwema, ni mtu mwenye upendo kwa kila mtu, lakini ni mtu mchapakazi. Kwa kitengo chochote ambacho alikuwa akipewa alikuwa anakitendea haki, hakuwa mvivu. Lakini pia tumeambiwa kwamba hakuwa ni mtu wa tamaa, kutokana na nyadhifa alionayo, kutokana na elimu alionayo, kutokana na uwezo alionao wa kimaendeleo. Ingekuwa mtu mwingine angehitaji awe afanye vitu vingine ambavyo vitamfanya awe na maendeleo zaidi, lakini tunaona hapa yeye hakuwa na tamaa yoyote, alitamani tu abaki pale pale alipokuwa. Tunaona mwili umeingizwa katika gari yake maalum kabisa na kuelekea katika hospitali ya jeshi ya Lugalo. Kama ambavyo unaona watu wengi wamekusanyika, ndugu jamaa na marafiki, waombolezaji wakiendelea kuomboleza, ndugu wakilia, wakihuzunika kwamba mpendwa wao, ndugu yao ambaye hawakumuona siku nyingi, hawakumuona muda mrefu, na sasa hizi basi amefika na mwili umefika, na sasa hivi kuelekea katika hospitali kubwa ya jeshi ya Lugalo. Kama ambavyo unaona gari maalum kabisa ambayo imewekwa mahususi kwa ajili ya kubeba mwili wa marehemu ikiondoka ikielekea katika hospitali kubwa ya jeshi ya Lugalo. Ndugu jamaa na marafiki nao wanaondoka wakiusindikiza mwili huu kuelekea katika hospitali ya jeshi ya Lugalo, na hapo kesho ni maalum kabisa kwa ajili ya waombolezaji kuendelea kuomboleza katika
Hapa ndani.